Kwenye kanisa lako kuna msaada wa kisaikolojia ambao mtu anaupata, unaona kabisa kwamba huyu mtu sasa anakuelekea anakwenda kwenye issue ya depression? Kuna msaada huo
Nikiwa kama mchungaji pia na wazee wangu, tunapoona mtu labda katika namna yake ambapo anataka kwenda kimahusiano afuate utaratibu, sababu tuna form, kuna utaratibu tuliojiwekea, na ndio maana mtu asipofuata utaratibu anaweza akachukuliwa hatua za kinidhamu za kimungu, na ndivyo Biblia inavyotuongoza ili wengine wasijifunze katika tabia isiyo njema.
Okay. Mm. Mm. Ndio. Hatua za kinidhamu. Yeah. Mm. Okay. Sio njema. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunapomuona mtu labda alitokea kampenda binti na binti process ikaanza kufuata, binti amemkatalia, unaweza kukuta binti mwingine, sio wote wako kiroho.
Mm. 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 Mm.
Kuna mwingine yuko kanisani lakini amejiwekea mifumo yake, ampata design gani.
Mifumo yake. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaja ndio ni wa Mungu lakini yuko kimwili unamkatalia.
Okay, sawa.
Kwa hiyo mtu wa namna hiyo pia tunajua namna ya kumsaidia, kumsaidia kisaikolojia.
Mm. Okay.
Ili katika kumsaidia kisaikolojia kama vipi, usiende kwa akili.
Mm.
Anaweza kaa kijana amempenda binti kwa akili japokuwa kutoka kanisani.
Okay. Mm.
Akageza kwa sababu tumeokoka hawezi kunikatalia. Kumbe binti ana vigezo vyake, na mimi nataka nipate mtu mwenye elimu, mtu mwenye hela, japokuwa yuko mume wapi.
Ipo ndani.
Kwa hiyo depression ikaanza kuja hapo.
Lakini nafikiri miongoni mwa changamoto kubwa sasa hivi ni kumpata mtu mwenye hela. Yaani kwa kifupi, kigezo cha kwanza cha kuonyesha kwamba mtu ana ubinadamu ndani yake, ana Mungu ndani yake, kwa kulingana na vijana ambao ninawaona, kigezo cha kwanza ni kwamba kumpata mtu mwenye nini? Mwenye fedha. Sijui kwa kwenye mambo ya kiroho hilo limekaaje na unalionaje trending yake kwa sasa, na nyinyi kama viongozi wa kidini
Limekuwa kubwa sana hata makanisani.
Okay. Mm.
Kama unavyosema, kama mabinti wengi wanaamini kwamba mwanaume aliye sahihi kidogo ambaye anaweza mwenye pesa anaweza akasolve mambo yote.
Mwenye pesa. Mm. Mambo yote ya.
Sawa sawa na Mhubiri 10:19 anasema fedha huleta jawabu la mambo yote. Kwa hiyo anapokuwa anaamini hayo, lakini mimi kama mchungaji na kwa jinsi ambavyo nawafundisha pia washirika wangu, siamini katika hilo kwamba ukiwa na fedha huyo ndio mume sahihi.
Mm. Okay. Mm. Okay. Ndio unaweza. Okay.
Kakuta mtu mmoja kwenye gari yake siku moja ameandika chini pale kwenye ile bodi chini kwamba mke mwema hutoka kwa Bwana, lakini mume mwema hutoka kwenye wallet.
Mm.
Nasema hii kitu haijakaa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo imesababisha mabinti wengi kanisani wamekaa katika mfumo ambao wanaamini kwamba mume mwema anatoka kwenye fedha.
Yeah. Mm. Kwenye fedha, okay.
Sio kweli.
Yeah.
Lakini ndio maana tunawafundisha mabinti wetu kanisani, kaa katika mkao wa kuweka vigezo vyako kwa Bwana, ndio nataka mume wa namna gani.
Mm.
Lakini kigezo cha fedha usikipe priority ya kwanza, usikipe nafasi ya kwanza.
Priority. Mm.
Sababu ni heri Mungu anaweza akakupa aliye sahihi kuliko unavyomtazama wewe.
Mm. Tazama
Mwanzoni akaonekana si kitu, lakini katika mchakato mkawa si watu wa kawaida.
sio watu wa kawaida.
Ndivyo Mungu, maana Mungu anaona mwisho mwanzo, mwisho wa jambo mwanzo, na ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake.
Mwisho
Kwa hiyo ni vyema sisi tunavyowafundisha, sababu kuna watu walikimbilia wenye hela, lakini wenye hela baadaye wanajuta kwenye ndoa zao.
Mm. Mm. Wanajuta. Kwa sababu mtu anaweza pia akachagua kuwa na mtu kwenye mahusiano kwa sababu ana fedha tayari, anaweza kumchukua anayemtaka, si ndivyo?
Wenye hela ndio
Lakini pia wewe uliyeolewa na mtu mwenye fedha pia unaweza kupata manyanyaso na namna moja au nyingine.
ambayo hiyo
Ingawa fedha wanasema hata kwenye familia ukionekana wewe una pesa ndio unaongea jambo la msingi. Ukiongea ukiwa huna pesa unaongea upuuzi.
ndio maana kuna mawili kwenye jambo la kifamilia kulingana na kibibilia.
Mm.
Inaweza ikawa ni jambo linalotakiwa kuongelewa ni jambo la kiuchumi.
Mhm.
Kama jambo la kiuchumi,
Mm. Maana mtu mwenye fedha anaongea jambo la maana.
mtu mwenye fedha ndio kauli yake itasikilizwa. Sawa?
Ndio eh.
Kibibilia sasa.
Okay.
Biblia inasema kwamba mtu mwenye fedha, tajiri ana marafiki wengi, lakini maskini anachukiwa hata na ndugu zake.
Mm. Marafiki na ndugu zake ya.
Yaani sio ndugu, sio watu wa mbali, ndugu wanakuchukia.
Ndugu. Yeah.
Ndio maana unaweza kuna kikao cha kifamilia cha watu 10, wakafika watu 8, na kikao kinahitaji hela kusolve jambo.
Mhm. Nane. Mm.
Mwenye hela hajafika, kikao kikaahirishwa.
Ikaahirishwa.
Lakini siku nyingine kikaitwa awamu ya pili, wakaja watu watatu.
Mm.
Wale wenye hela wamefika, kikao kikafanyika, nyingine mkapewa mrejesho. Kwa sababu hata ukileta maneno, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo.
Mrejesho. Ulipo.
Tukikubali maneno yako, alafu tukakataa maneno ya mwenye hela, tukikataa maneno yake na hela yake haipo.
Mm.